Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo na vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha Rais William Ruto UDA katika kaunti ya Nairobi amejiuzulu mara moja. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa nini, sababu ni zipi zimechangia huyu mbunge kujiuzulu. Namba 2, mbunge huyu ni wa eneo lipi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani. Lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, iwe umesubscribe iwe hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Bonyeza hicho kitufe cha kupenda, a like button, kama njia moja ya kutunga mkono. Na ikiwa unatutazama kwa mara ya kwanza, karibu sana, ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Ikiwa hauja subscribe, jumuika na wageni ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze hicho kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na barikiwa na huyu Mungu anayebariki wengine. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kumbuka kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tunaanza, mbunge huyu ni wa wapi na kwa nini aliweza kujiuzulu? Mbunge katika kaunti ya Nairobi, ama tuseme katika bunge la kaunti la Nairobi, ameweza kujiuzulu. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba UDA's Dionysius Mwangi resigns as Githurai MCA in protest of Sakaja. Kumaanisha mbunge huyu ni mwakilishi wodi ambaye ni mbunge katika bunge la kaunti ya Nairobi aliyechaguliwa kupitia chama cha Rais William Ruto UDA katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022. Amejiuzulu na kujiondoa kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa miaka mitatu sasa, na tunataka tuangalie sababu ni zipi zilichangia haya yote kuafikiwa. Point number 1, mbona akajiuzulu? Empty promises by Governor Sakaja. Sakaja ni gavana wa kaunti ya Nairobi. Alichaguliwa pia kupitia chama cha UDA. Na huyu mwakilishi wodi ni mwana UDA. Sasa waliweza kutoa ahadi kwamba watafanya ama wataanzisha miradi ya maendeleo mbalimbali katika eneo lile ambalo Mwangi anawakilisha, kwamba wanaenda kuzindua miradi mbalimbali, lakini kufikia sasa miaka mitatu imekamilika, hakuna chochote kinaendelea. Yeye akaona sitaki nisaliti wale ambao waliweza kunichagua, sitaki niwakosee, sitaki niwekewe lawama, kusulubishwa bure bilashi pasipokuwa na kosa lolote. Akajiondoa kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Kumaanisha tungekuwa na viongozi kama hawa who have great minds politically, Kenya ingekuwa imesonga mbali tena zaidi. Na kuna wale ambao wamechaguliwa, iwe nadai iwe ni wawakilishi wodi, wabunge, wawakilishi akina mama, hata magavana. Kuna baadhi ya wale ambao wakichaguliwa wanasahau wafanye maendeleo, wasipofanya wapo mamlakani, wanaendelea kuchapa kazi hadi miaka 4 ama 5 ikamilike, lakini mwaka wa mwisho ndio wanaanza kuleta maendeleo hapa na pale, kudanganya kwamba wanafanya maendeleo. Lakini huyu ameweza kujiuzulu kwa sababu Ya ahadi za maendeleo ambazo ziliweza kutolewa na uongozi wa kaunti ya Nairobi, lakini kufikia sasa hakuna chochote kinaendelea katika eneo lile la Githurai Ward. Number 2, kwa nini aliweza kujiuzulu? Sakaja's leadership is questionable. Hivi majuzi kuna baadhi ya wawakilishi wodi waliweza kuanzisha mchakato wa kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja. Kwa nini? Kutofanikisha maendeleo, kutofanya yale ambayo anastahili kufanya kama executive in Nairobi County. Sasa baada ya kuanzisha mchakato wa kumuondoa kabla ya mswada kufikishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi, tuliona kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akiwaita wawakilishi wodi wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha ODM, akawaambia msimuondoe Sakaja, na hiyo maneno ya kupeleka moshoni ama mswada katika bunge la kaunti msitishe. Na kuna madai kwamba kuna wale ambao waliweza kutishiwa na kuambiwa ya kwamba ikiwa mtafanikisha shughuli hii, kumbuka tikiti ya chama cha ODM katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Nilifanya uchanganuzi hapa, kuna kanda because I don't want to repeat myself. Nataka nikupitishe tu. Na wale ambao waliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA wakaitwa na Rais William Ruto akawaambia achana tu na Johnson Sakaja, wakaacha. Kumaanisha kuna wale ambao bado hawajaridhika na uongozi wa Sakaja katika kaunti ya Nairobi. Huenda kama wawakilishi hawa wameanza kujiondoa hivi, huenda watajiondoa wengi, ili kuleta picha halisi kwamba kile ambacho kinaendelea katika kaunti ya Nairobi kuna maswali ambayo hayana majibu. Tulishuhudia kuna ripoti iliweza kuwasilishwa kwamba katika kaunti ya Nairobi maendeleo hayapo, na yeye ndiye wa mwisho kwa kuleta maendeleo katika kaunti mbalimbali humu nchini. Kuna ripoti ambayo iliweza kusambazwa ama kutolewa baada ya ukaguzi kufanyika. Nataka sasa tuangalie ni kipi ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mwakilishi wodi wakati anajiondoa kutoka wadhifa ambao anashikilia. Ndio ameandika barua ya kujiondoa. But according to the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010, it clearly says, Article 194 1D, it says, the office of a member of a county assembly becomes vacant if the member resigns in writing addressed to the Speaker of the County Assembly. Kumaanisha katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inazungumzia mambo ya kujiuzulu kwa mwakilishi wodi katika katiba ile ambayo tunaitumia sasa hivi. Ikiwa ataandika barua aiwasilishe katika spika wa bunge la kaunti, atakuwa ameondoka na nafasi yake itakuwa inatangazwa hadharani kwamba kuna nafasi mahali fulani ama nafasi yake ipo wazi na kutangazwa kwa uchaguzi mdogo kufanyika. Tungekuwa na wabunge kama hawa wanajiondoa baada ya kutoridhika na uongozi uliopo, Kenya ingesonga mbali. Je, we unaunga mkono mbunge huyu ambaye aliweza kujiuzulu kutoka wadhifa wa uwakilishi wodi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content. Also have WhatsApp groups out on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.